ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ukumbusho wetu wa leo ni kukumbushana, ikiwa tuko mwanzoni mwa Ramadhani, ya kwamba kwa yale yaliyopita tuwe ni wenye kuomba msamaha na kutubia kwa Allah. Tutubie kwa Allah. Huenda kabla kuingia katika Ramadhani tulikuwa na makosa mengi, tulikuwa na madhambi mengi, tulikuwa na maovu na machafu mengi, tulifanya yasiyokuwa mengi. Kwa hivyo tumeingia katika Ramadhani na hii ni fursa ya msingi na muhimu ambayo Allah ametupatia sisi. Hii fursa Ramadhani mpaka Ramadhani unafutiwa madhambi ya katikati, lakini mbali na hilo inatakiwa tuwe ni tusife moyo mwanzo kwamba madhambi yangu ni mengi yamefika mbinguni, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, ila kinachotakiwa tuwe na taubatun nasuha, taubatun nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, katika suratu Tahrim aya 8 Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini tubuni kwa Allah tauba ya kisawa sawa, na tukithirishe al-istighfar, kuleta astaghfirullah au astaghfirullah astaghfirullah, tukaongeza wa atubu ilai, yani tukaleta istighfar kwa wingi, na ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunatakiwa tutubie. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihuna. Katika suratu Nur aya 31 Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, natubuni kwa Allah nyote pamoja enyi waumini ili mupate kufaulu. Kwa hivyo kutubia kwetu kwa Allah ni kufaulu kwetu, na kila mmoja wetu anataka kufaulu mbele ya Allah, anataka kufaulu mbele ya Allah. Na tufahamu ya kwamba kama nilivyosema huku nyuma, hatufai kukata tamaa na rahma ya Allah. Angalia Allah jalla jalalu katika suratu Zumar aya 53 anatuambia, ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu, qul, sema, waambie ewe Muhammad, enyi waja wangu ambao mumezidhulumu nafsi zenu, la taqnatu, musikate tamaa na rahma ya Allah, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hakika huwa al-ghafurur rahim, kwamba Allah jalla jalalu ni al-ghafur, ni mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu, mrahemevu. Allah ni mwingi wa kusamehe na mrahemevu, anaturehemu, rahma yake ni wasi hapana. Kwa hivyo tusikate tamaa, ni lazima tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwa siku alikuwa analeta istighfar zaidi ya mara 70, riwaya nyingine mara 100. Sisi kwa sababu madhambi yetu ni mengi zaidi, tunatakiwa tulete zaidi ya mara 100. Na hii istighfar unaweza kuileta kwa sababu ni astaghfirullah au astaghfirullah wa atubu ile, unaweza kuileta na huku unatembea na huku umejinyosha na huku unakimbia na huku unafanya shughuli nyingine, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe na atatusamehe sote. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu yaliyotangulia Na atuweke katika hii Ramadhani tuimalize huku tunamuomba yeye toba zaidi na huku tukimlilia yeye, na tuingishe katika pepo kwa milango yake yote minane. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.